Unachokiona kinaweza kikakusensitize, kikakufanya a better you or a worse person. Ndio maana si kila kitu unatakiwa kuruhusu kukiona, si kila kitu unatakiwa kubali kukiona. Ndio maana Daudi anasema nimeweka agano na macho yangu nisimtazame mwanamke na kumtamani. Na utataka kujua kwamba moja ya marketing strategies katika ulimwengu wa kibiashara wanaotumia, wanatumia visual, wanasema they persuade, wanafanya persuasion kwa watu kuona. Leo mabinti ambao wako huko kwenye mabaa, kwenye nini, wanaofanya biashara wanajitahidi vitu vyao vionekane ili watu washawishiwe kwa kuona. Hakuna mtu utamkuta kwenye biashara fulani fulani za namna fulani mnazozijua amevaa kama mimi hivi. Umeona mimi hadi shingo nimefunga, hadi shingo yangu haionekani. Lakini wale wanaofanya biashara wanataka to catch the eyes of the customers by observing. Wanajua akiangalia tu anavutika. Sasa wewe binti ambaye naona unataka kuvuta wateja kwa kuwafanya waone, wavutike kwa kutazama. Kwa kuna vitu ukivitazama, picha, video, sinema. Zamani tunakumbuka ukitaka mtu aokoke ilikuwa inawekwa ile sinema ya Yesu. Kiangalia tu unaumia, unasema jamani, acha na mimi nimpe Yesu maisha yangu. Sasa unaona kwa kadri, kwa namna ambavyo vyanzo vya taarifa, kwa mfano kwa kuona, vinaweza kukusaidia kuwa bora, lakini kwa the same pride inaweza kufanya kwa mtu mbaya. Haleluya.